Radio zote zina sehemu kuu tano. Radio zote zina sehemu kuu tano, ambapo sehemu ya kwanza ni chanzo cha umeme, ambapo hiyo inaenda kuunganisha mpaka switch. Sehemu ya pili ni transformer ama power supply, ambapo hii kazi yake ni kupunguza umeme. Inapunguza umeme, power transformer inapunguza umeme na power supply nayo inapunguza umeme. Ukisha umeme ukishapungua, then unaingia kwenye amplifier, ambapo hii amplifier kazi yake ni kukuza sauti, kuikuza sauti iwe kubwa. Sehemu inayofuatia ni MP3. MP3 kazi yake ni kama chanzo cha sauti. Inawezekana ikawa flash, ikawa bluetooth, ikawa FM radio ama ikawa aux. Inakuwa kuna chanzo cha sauti. Umeona? Japo kuna radio amplifier sana sana zile za zamani zilikuwa chanzo chake cha sauti kinaunganishwa moja kwa moja kwenye amplifier, ambapo zilikuwa zinatumia sehemu tu ya aux peke yake, ambapo hii sehemu ya aux unaunganisha deki, sasa watu wanaunganisha mpaka ile waya ya 2 in 1 hivyo, lakini sehemu inazofuatia ndio hizo hapo MP3. Kwa sauti inaweza kutoka kwenye MP3 inakuwa ni sauti ndogo sana, inakuwa sauti ndogo sana, ambapo hii sauti inaenda sana, inaenda kukuzwa kuwa kubwa kwenye amplifier. Sasa ile kuwa ukubwa wa sauti inategemea sana ukubwa, itategemeana na ukubwa wa amplifier yako. Umeona, kama amplifier yako kubwa sana basi itatoka kubwa sana, kama ni ndogo basi itatoka sauti ndogo. Kwa hiyo baada ya hapo itaenda kwenye speaker. Sasa speaker ndio kwa ajili ya kutoa sasa nini sauti. Kwa hiyo ni kitu hicho tu simple.